Wewe ni mrembo sana kiukweli, na wanaume wengi wanakutazama na kiukweli unafaa kuwa mke. Mimi kwa mtazamo wangu, je, ikitokea nafasi mmoja akasema sasa mimi namtamani Debora, nataka niishi naye kama mke, uko tayari kukaa ndani kumpikia mume na kulea watoto wako?
La pili, kwa maisha yani niliyopitia mpaka hivi nilivyofikia, inabidi nitulie kwanza tu na familia yangu, kwa sababu tayari hata kama nikisema kwamba ni mwanaume, mimi nahisi wanaume ni wale wale tu, kwa sababu hata kama ni yani naongea hivyo kwa sababu na uchungu. Yani nilivyokuwa kwamba sikuharibika sana kivile, nilikuwa nikikutana na wanaume pia ananiambia oh, we ni mwanamke mrembo ambao unaweza ukakaa na mimi, kumbe nia yake ya kutumia afu akuache. Na ndio maana na hivyo vitu vikawa vinaniasili sana ubongo wangu, kwamba naweza nikasema kwamba sawa, nimempata huyu mwanaume, hata unaweza ukakaa naye hata kama ni siku mbili tatu siku nne, mambo yanabadilika yanakuwa ni yale yale, kumbe nia yake ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hiyo kitu imenichukulia sana kwamba sasa hivi tu hata kama nikimaliza hata kama ni masomo yangu huku nilivyokuja Dar es Salaam, nikakaa na familia yangu niangalie nini cha kufanya, kwa sababu ninajielewa na najua ni nini na najua nilipotoka ni wapi. Nikusanye familia yangu nikae nayo. Basi wanasemaga kwamba mwanamke hawezi akakaa bila kuwa na mume, lakini itanichukua muda sana mpaka nije nibadilishe mtazamo wangu.
Okay, mimi nimekuelewa kwa sababu unahitaji kweli nafasi ya kuweza kupunguza hayo maumivu. Nini ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako kwa sasa hivi?
Yani kwa sasa hivi nilivyo mimi napenda, yani napenda sasa hivi, yani cha kwanza sijui ninachopenda ni nini. Yani kwanza cha kwanza napenda najipenda kwanza mimi. Pia napenda sasa hivi watoto wangu, kwa sababu nilikuwa sioni hata thamani ya kuwa na watoto. Cha kwanza sasa hivi napenda, najipenda mimi kama mimi mwanamke sasa hivi najielewa na nawapenda wanangu kiukweli, yani popote walipo, yani kiukweli naomba mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza wanisamee, hata kama nilivyokuwa nikifanya vile ilikuwa sio kwa akili yangu. Kumbuka ilikuwa ni madawa ambayo ndio alikuwa ananipendekeza mpaka naona familia yangu kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sasa hivi najitambua, najiona sasa mimi ni mama, naweza nikakaa na familia yangu, nikafanya biashara zangu na nikakaa na familia yangu, yani kama mama anayekaa na familia yake, yani ndio ninachopenda ni hicho.
Ulishawahi kumuumiza mtu katika utumiaji wako?
Katika utumiaji wangu wa madawa kiukweli nishamuumiza mtu. Nishamuumiza mtu, yani labda niseme naye pia nisamee hata kama bado yupo au hayupo. Nishagamwibia mtu kwa kweli, na huyo baba niliomuibia alikuwa ni babu tu, kwa sababu katika ile nikaona sasa hapa mimi nifanyeje ili niweze kuikimu maisha yangu. Kwa kweli nilipanda na mtu kwenye basi na alikuwa ni babu, katoka huko na alikuwa ameenda kufanya masuala yake, kauza sijui kama ni shamba lake ni nini, mimi hata sielewi. Tulikuwa kama watu wanne hivi na kampani yangu kama wawili. Kiukweli tuliweza kumchania nguo baba, tukawa tumechukua pesa. Baada ya hapo tukateremkia sehemu moja Magu, tumefika Magu tukateremka ili tufanye mambo yetu. Basi tukawa tumemuumiza sana huyo babu, tukawa tumekimbia na hizo pesa. Lakini alilia kwa ile basi nilikuwa mraibu, sikuweza hata kumuonea huruma. Nikasema basi na itavyokuwa iwe, kwani nini? Ndio hivyo tukawa tumeondoka na ile pesa. Lakini baadaye nafsi ilinijutia sana, kwa nini babu niliamua kumfanyia hivyo? Lakini kwa kuwa ni maswala siku zote mtu anayekuwa na vitu ambavyo anavyotumia vitu vya tuseme madawa kulevya kama nilivyokuwa mimi natumia, inaweza ikagharimu dada Pili hata mimi wewe pia nikukiri. Kwa sababu gani? Mimi naona kwa sababu naumia, afu mimi nikuone una kitu pale na tayari mwili wangu nilishaujaza sumu wa hivyo vitu. Niko lazima niambiwe atachukua hii hapa bastola, mlipue baba yako mama yako, ili mradi uchukue hivi vitu niende tu nikasaminishe kwa mtu, ili mradi mwili wangu uwe sawa. Niko tayari nifanye hicho kitendo ili mradi mwili niweke sawa. Lakini ndio hivyo, yani ndio hivyo, yani mtu mraibu ni mtu mmoja katili sana, lakini anapojielewa ni mtu tu kama mtu.
Okay, mimi na imani kupitia Sober House TV babu yule ambaye ulimfanyia ukatili atakuwa amekusamehe, kwa sababu waelewe ya kwamba haikuwa akili yako, ulikuwa na msukumo ambao ulikuwa kusababishwa na matumizi ya mihadarati ndio yalokupelekea wewe ufanye ukatili huo. Na nikuulize swali Debora, watoto wako Wote umezaa na baba mmoja au baba tofauti tofauti? Na je, wako kwa nani sasa hivi?
Au mapacha wawili ni wa baba mmoja, ila huyu mwingine ni baba tofauti.
Watoto wako wanaishi kwa nani sasa hivi?
Watoto wangu mimi ambao hao mapacha walichukuliwa na baba yao, ambao baba yao mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi, kwanza na uchungu, sidhani kama na yeye anaweza kukaa na familia yangu inavyotakiwa, kwa sababu na yeye ni mraibu vile vile. Baada ya mambo kuyumba, mdogo wangu mimi aliwachukua wale watoto akawa amewapeleka kwa baba yao, kwa sababu baba yao mwenyewe ndio kama hivyo ninavyokuambia kwamba tulikutana naye katika masuala ya tuseme, yani masuala ya ulevi ambayo hayajulikani, basi tukawa tumependana tu umo umo changanyikeni, umeona? Hivyo ndio hivyo akawa amewachukua, mdogo wangu akawa amewachukua amempelekea baba yao. Lakini baada ya kusikia hivyo mimi niliumia sana, na pia nilikuwa sina jinsi, kwa sababu nilikuwa siwezi nikawahudumia, siwezi chochote. Ndio hivyo nikasema basi potelea mbali, acha kae nao.
Debora, wewe umejitambua sasa. Baba watoto wako yeye bado ni mwathirika wa dawa za kulevya. Unarudi nyumbani kuchukua watoto wako. Unatamani naye kumuona akiwa vizuri, utamsaidia vipi?
Ya, yule ni mzazi mwenzangu mimi, kwa sababu nikisema kwamba eti labda nikitoka hapa Dar es Salaam nikirudi Mwanza labda eti nimchukie, hapana. Yule ni mzazi mwenzangu, atabakia kuwa mzazi mwenzangu. Hata kama nikimkuta na maisha yale, kiukweli anavyoniona kwa sasa, mimi sio kama yule nilivyokuwa. Mimi ninachosii tu kwamba hivi vitu dada Pili havina ulazima sana. Kumbuka yule sasa hivi ni anaitwa baba, na katika watoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Umeona? Lakini kwa sasa hivi mimi kama nilivyoongea mwanzo, sitaweza kukaa na mtu kwanza. Inabidi kwanza nifanye nini, nitulize akili yangu. Mimi kama mimi ninavyomshauri, madawa kulevya uraibu wowote sio dili, kwa sababu hata pombe pia ni madawa kulevya. Mtu asikudanganye kwamba pombe sio madawa kulevya. No, pombe ni madawa ya kulevya, sigara ni madawa ya kulevya, bangi ni madawa ya kulevya. Ndio maana mtu hata uwezi ukajiuliza kwa nini ninavyofanya hivyo vitu, ninavyovuta akili inabadilika, au ninavyovuta nafanya mambo ya ajabu, au ninavyovuta nadharaulika. Mtu asikudanganye kwamba pombe ni kawaida tu basi eti poda ndio madawa ya kulevya. No, yani kila kitu ni madawa ya kulevya. Mimi kiukweli nitapofika Mwanza mimi nitamfika, kwa sababu tayari ndo ana familia yangu na mimi nimejielewa. Hivyo vitu sio lazima kutumia, watoto watabakia kuwa watoto wetu tu.
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza, kiuhalisia kwetu ni Mwanza. Lakini sifahamu Mwanza kama kuna kiwango kikubwa au kuna kiwango gani cha waathirika wa dawa za kulevya. Wewe ni shuhuda ambaye ulikuwa ukitembea mitaani huko ukijihusisha na haya mambo. Ni kwa kiasi gani Mwanza watoto wa kike wameathirika na dawa za kulevya?
Yani Mwanza tuseme kama Mwanza yani pale Mwanza kwanza, yani Mwanza ambao walioathirika sana, kwa sababu Mwanza ni kempu kubwa, ni Sahara kama unavyoijua. Sahara ndio wamejaa mateja ambao sio wanawake, sio wanaume, sio watoto wa kike. Na sio kwamba madawa ya kulevya tu kwamba kusema poda, kuna ulevi wa kila aina yoyote. Pale ndio kempu kubwa. Mtu asikudanganye sijui nini inapatikana wapi Sahara. Umeona? Pia yani ni kule ambako na mimi kona zangu ndio nilikuwepo enzi hizo yani. Nikitoka huko nini naenda na napona kule kwa mapusha ndio kama hivyo. Na pia mimi kwa kweli uongo zambi da pili, napenda kumshukuru Mungu cha kwanza mpaka nilipofikia mahali hapa, kwa sababu Mungu amenitoa mahali pamoja pakubwa sana. Na pia ninapenda, oh my God. Sasa niendelee tena.
Ngoja, mimi nakuuliza. Okay, kabla ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, kila binadamu ana ndoto. Kila mwanadamu ana ndoto zake. Kuna mwingine ana ndoto ya kuja kuwa mtangazaji, mwingine ana ndoto ya kuja kuwa mwalimu, kuna mwingine ana ndoto ya kuja kuwa mpishi. Wewe Debora, mrembo, piskali, ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa nani?
Mimi kiukweli nilikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara kiukweli.
Ulikuwa unapenda kuja kufanya biashara gani? Biashara ziko nyingi, pengine kuna watazamaji ambao wanatamani kukuwezesha Bado hujachelewa kwa umri wako miaka 32 bado hujachelewa. Kwa hiyo una uwezo wa kufufua ndoto yako ya kuwa mfanyabiashara na baadaye kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Biashara gani haswa ambayo wewe ulikuwa ukiipendelea?
Mimi kiukweli biashara ambayo nilikuwa nikiipendelea nafaka ndogo ndogo. Niwe na duka langu labda kuna mchele hapo, kuna sukari, mafuta, nini, yani nafaka ndogo ndogo.
Yaani kama duka la mangi.
Kama duka la mangi.
Mimi naamini watazamaji wa Tanzania wenzetu wanakuona Debora na wanaona ulichokieleza. Umeeleza kwa hisia, kwa uchungu mkubwa sana. Wewe ni moja ya mabinti mashujaa kwa sababu hata kuelezea tu kwa uwazi historia yako inahitaji ushujaa mkubwa sana. Kwa hiyo naamini mimi na wengine ambao wataguswa, hii ni nafasi yao ya kuweza kuwezesha ili ndoto yako ya kufungua duka la mangi iweze kutimia. Sasa Debora, unatoa ushauri gani kwa mabinti wa Tanzania ambao wanatamani au wanajihusisha na wapenzi wanaotumia dawa za kulevya? Kwa sababu naamini kujihusisha na mwanamume anayetumia dawa za kulevya ni hatari zaidi ya kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Unatoa ushauri gani kwa wasichana wenzako?
Mimi kiukweli kama wanavyoniona hapa na ambavyo walivyokiniona mwanzo, hata katika picha zangu mwanzo ambao nilikuwa nikitolewa sana kwenye mitandao, mmenielewa. Kwa hivyo ni tofauti na nilivyo. Mimi napenda kuwashauri wasichana wenzangu, jamani, kwa kiukweli na yani kiukweli tusiseme kwamba eti utapokunywa pombe ndio kupoteza mawazo. Hapana, ni kujaribu. Au kuvuta sigara, bangi ndio maisha yanaenda, hapana. Au kutumia poda tunasema ngada, sio dili. Umeona? Mimi mwenyewe kama mnavyoniona hivi, nimeishi kwa muda mrefu sana. Sasa hivi Dar es Salaam nakaribia miezi 4 na siku. Sijajihusisha na bangi, sijajihusisha na madawa ya kulevya, sigara, kilevi chochote. Lakini niko sawa na sasa hivi mwili wangu mimi uko sawa. Kwa hivyo mimi napenda kuambia tu wasichana wenzangu, kwa kweli madawa ya kulevya sio dili. Tuangalie mtazamo mwingine, tuangalie mambo mengine, kwa sababu mpaka sasa hivi tulivyo tunaweza kama alivyoweza mama yetu. Umeona? Sasa hivi tuna rais wa kike. Kwa hiyo yani kama tuna rais wa kike, na sisi basi tujiepushe na hivyo vitu ambavyo tulivyokuwa tukivifanya. Tubadilike, tuwe wapya. Sisi tunaitwa kina mama. Tuwe wapya kama nilivyokuwa Debora sasa hivi. Mimi sasa hivi kiukweli, yani ninachukia sana madawa kulevya, ninachukia mno. Yani ninachukia, yani madawa kulevya ni shetani, yani ni shetani mmoja ambaye akimshika mwanadamu hawezi kumwachia. Yani kiukweli nachukia sana hivyo vitu kiukweli. Yani navichukia sana kwa nafsi yangu, maana ilinifanya mpaka maisha yangu yakawa sio sahihi nilivyokuwa natarajia ndoto yangu. Iliniharibia maisha yangu, ikanichafulia jina la sifa. Yani kiukweli nachukia sana. Namshukuru dada Flora Nitetee kunikutanisha na Pili Misana katika kwenye soba yake. Ni kipindi nilikuwa Mwanza, yeye ndo aliniposti nikaja Dar es Salaam, na mpaka sasa hivi ndo niko kwenye sober house ya Pili Misana. Ni dada yetu pia, tunampenda kiukweli, tunampenda sana na yeye anatupenda, na ndio maana mpaka sasa hivi tulivyo ni kwa ajili yake yeye. Tunapata mafunzo mbalimbali, tunajifunza kuhusiana na haya masuala ya madawa. Kiukweli tunatoka tumejielewa. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru tu dada zangu hao wawili niliowataja hapo awali, na pia napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu, binadamu wenzangu ambao zamani mlikuwa mkiniona kwamba eti mimi mwanamke katili. Hapana, mimi sio mwanamke katili, bali ilikuwa sio akili yangu kama awali nilivyokuwa nikisema, ilikuwa ni masuala tu ya hivyo vitu, lakini mpaka sasa hivi ninajielewa. Kiukweli napenda kuwashukuru sana hata mnavyonipa support kwa mtoto wangu. Kiukweli Mungu awazidishie mahali pale mnapopatoa, kwa sababu ninajua sawa mimi ni binadamu, nilifanya makosa, lakini katika makosa hayo naangalia nini chanzo cha tatizo, lakini kwa sasa hivi nishajua kwamba tatizo langu ni nini na nimejiweka niko sawa, na na imani kwamba hata nikitoka hapa nitaenda kukaa na watoto wangu pia, na wenyewe pia nitawaomba na wenyewe msamaha wanisamee, pia nikae nao watoto wangu, nilee familia kama mama wa familia.
Ndugu mtazamaji, niko na mrembo wangu hapa na imani historia yake itakuwa imekufundisha vya kutosha. Si wasichana tu peke yao au vijana, hata we mzazi ambaye unatazama, historia ya Debora itakuwa imekufundisha funzo kubwa sana. Kwanza katika malezi, Debora amesema baada ya wazazi wake kugombana, kushindwa kuelewana, watoto hawa ikabidi waende kwa mama, mama baadaye akashindwa, ikabidi waende kwa baba. Baba alikuwa na mke mwingine, hivyo basi ilichangia Debora kunyanyasika sana na kuamua kutoroka kuingia mtaani. Kwa hiyo maisha ya Debora yaliharibika mara tu baada ya baba na mama kushindwa kuelewana na kushindwa kufikia muafaka. Ni funzo kubwa sana. Tunapoamua kuzaa, tunapoamua kuingia katika mahusiano, basi tusiwe wa binafsi, tuwaangalie na hao malaika ambao baada ya sisi kukorofishana wanakwenda kuteseka na kuishi maisha mabaya. Kwa hiyo hili ni funzo wazazi mlichukue. Lakini wasichana warembo, hebu kaa ujitafakari, umekuja duniani kwa ajili ya nini? Umekuja duniani kufurahisha watu tu? Umekuja duniani kufanya nini? Usijiingize katika matumizi ya dawa za kulevya kabisa. Dawa za kulevya hazijaribiwi. Yaani katika vitu ambavyo havijaribiwi ni dawa za kulevya. Kama utakutana na mpenzi anatumia dawa za kulevya, muepuke. Maisha yako ni bora. Kuwa mbinafsi. Kabla hujampenda mwingine, jipende wewe kwanza na ujithamini wewe kwanza. Kwa hiyo usikubali kwa vyovyote vile kuingizwa.